Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli ya Michael Rimisho, leo Dominika ya 22 ya mwaka wa kanisa, nimefanikiwa kutembelea parokia teule ya Kange au parokia ya Bikira Maria wa Rozari Kange, parokia teule jimbo la Tanga, na nimefanikiwa kukutana na mwalimu kiongozi wa kwaya ya Bikira Maria wa Rozari parokiani hapa, parokia teule ya Kange. Tutaenda kufanya naye mahojiano mafupi kuweza kumjua na kujua nini hasa anakifanya ndani ya kwaya ya Bikira Maria wa Rozari. Na kama nilivyoambia tayari nimeshakutana na mwalimu kiongozi wa kwaya ya Bikira Maria wa Rozari Kange. Tafadhali sana mwalimu, ungeweza kujitambulisha, lakini pia uweze kumtambulisha na aliyeko pembeni yako.
Nashukuru sana. Mimi naitwa John Simon Masawe, ni mwalimu wa kwaya katika parokia teule ya Bikira Maria Rozari Kange, na vile vile aliyoko pembeni yangu huyu ni mke wangu anaitwa Aquinata Masawe, tunaimba naye kwaya, yeye anaimba sauti ya pili. Asante.
Naam. Mke wa Mwalimu Masawe, Aquinata Masawe, una kipi cha kusema juu ya mume wako kipenzi ambaye ndio mwalimu wako, licha ya kuwa ni mume wako lakini pia ndio mwalimu wako katika kwaya ya Bikira Maria wa Rozari Kange? Vipi unawezaje kutofautisha majukumu hayo mawili?
Mimi kwa kifupi namshukuru Mungu kwanza kwa mume huyu. Ni mwalimu wa kwaya mzuri, akitufundisha tunamuelewa vizuri, lakini pia anapenda kupiga joto kinanda.
Okay. Na unaelewa vyema kabisa, lakini tukirudi pia katika masuala ya utume tunasema kwamba kanisa linaanzia nyumbani, kanisa ni familia. Kwa hiyo ninyi imekuwa ni mfano bora kama familia wote pamoja kushiriki baba na mama katika utume wa kwaya. Naamini pia na watoto, pengine watoto wenu au kama mmejaliwa kuwa na watoto nao wako kwenye kwaya au bado?
Namshukuru Mungu pia watoto ni waimbaji, wanakwaya ya Utoto Mtakatifu. Na huyu mkubwa ni anaongoza kwaya pale mbele, anaongoza wenzake pale mbele.
Yaani ni mtiribu.
Mtiribu.
Mtiribu, naam.
Au conductor anasema.
Conductor. Asante sana. Mwalimu John Masawe, nirudi kwako, labda uweze kutupa kidogo, labda mlifunga ndoa mwaka gani?
Tulifunga ndoa mwaka 2013 tarehe 9 mwezi wa 11 katika parokia ya Kutukua kwa Msalaba Dar es Salaam Kizuiani Mbagala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia mwaka kesho tarehe kama hiyo tutakuwa tumetimiza miaka 10 ya ndoa. Kwa hiyo sisi ni wakongwe kidogo kwenye ndoa. Miaka 10 sio mchezo.
Wapenzi watazamaji, kwamba hawa wana leseni, wanaendesha gari wakiwa na leseni, sio kwamba wanaendesha tu. Basi iwe pia ni mfano wa kuigwa kwa baadhi ya Wakristo wengine au waumini, hasa wale wanaotumikia kwaya. Hawa wamekuwa ni mfano mzuri. Labda turudi katika kwaya yetu ya kwaya yenu ya Bikira Maria Rozari Kange, parokia teule ya Kange. Ni jambo gani ambalo mshafanikiwa au ni mafanikio yapi mmeyapata kwenye kwaya, lakini mupo kwenye kwaya hiyo kwa muda gani sasa?
Mimi binafsi kwenye kwaya hii nina zaidi ya miaka 10 kwa sababu nilifika hapa 2011, 2012, na mafanikio yamepatikana mengi sana, ikiwemo hata kabla sijaja na baada ya kuja. Mafanikio hayo ambayo yametokana na kwaya hii hayajatokea kwangu peke yangu, yametokana na ushirikiano mkubwa sana, kwanza kabisa kwa viongozi wetu wa dini, kwa maana ya kwamba paroko, maparoko waliokuwepo, paroko ambaye yupo mpaka sasa hivi Father Shayo, pamoja na mapadri wasaidizi, viongozi wa halmashauri na viongozi wa kwaya pamoja na sisi walimu. Kwa hiyo mafanikio tuliyopata kwa upande wa kwaya mojawapo, tuliweza kurekodi albamu inaitwa Neema za Mungu, na sasa hivi tuna albamu nyingine ambayo bado ipo haijamalizika, lakini vile vile tumeweza kununua kinanda kikubwa kabisa, EL 900 kipo. Tuna kinanda cha kwaya kwa ajili ya ziara mbalimbali, technique ipo, na mafanikio mengine mbalimbali. Ukiangalia kwaya yetu sasa hivi inapendeza, wanavaa sare, wanapendeza vizuri, sare za aina mbalimbali kupitia wanakwaya, kupitia walezi, tunaweza kuzinunua sare kama hizo na vitu vingine mbalimbali.
Kama nimekusikia vizuri umesema pia kuna rekodi nyingine ambayo bado haijatoka au
Ndio, kuna rekodi nyingine tumerekodi bado haijatoka, kwa maana ya kwamba bado hatujaitoa rasmi.
Hivyo basi wapenzi watazamaji wa channel hii ya Michael Rimisho, basi niwasihi muda si mrefu kwa hii ya Bikira Maria ya Rosario wataenda kutoa tena albamu yao nyingine.
Tukae tayari kwa mkao wa kula kupata vitu vizuri. Hakika ni kwaya ambayo inajituma, inainjilisha vizuri, na mengi tutaweza kujifunza kupitia kwao tukiwa hapa jimbo la Tanga, parokia teule hii ya Kange. Nimepata kusikia mengi kutoka kwako Mwalimu John Masawe. Labda mpaka hapo ulipofika ni watu gani ambao waliweza kukufikisha hapo ulipo?
Kimziki ya ni watu mbalimbali, lakini mtu ambaye namkumbuka sana na namheshimu sana ni Father Festo Ndengia.
Ndio kimziki.
Father Festo ni miongoni mwa watu ambao walinisaidia sana kimziki. Father Festo anapatikana sasa hivi yuko parokia ya Uru, ni paroko pale. Aliweza kunisaidia nikaweza kwenda kusoma mziki Nairobi kwa marehemu Profesa Charles Nyamiti, Padri Nyamiti. Lakini vile vile nawashukuru walimu mbalimbali ambao waliweza kumsaidia. Wapo walimu wengi, siwezi kuwataja wote. Kuna mwalimu mmoja kwanza, Mwalimu Salamba, yupo nadhani yupo Arusha sasa hivi. Ni miongoni mwa watu ambao pia walinisaidia sana. Lakini nawashukuru sana wazazi wangu, walikuwa wananitia moyo na walikuwa wananivumilia pia kwa kile kipindi ambacho nilikuwa ninatoka nyumbani naenda kujifunza mziki kwa walimu mbalimbali, nachelewa kurudi, lakini kwa sababu walikuwa wanajua ni kazi ya utume nafanya kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, waliweza kunisupport baadaye. Na hata nilipoenda Nairobi, Mzee Masawe, Mzee Simon Masawe pamoja na mamangu Scholastica Masawe walinisupport kwa kiwango kikubwa sana, na ndio maana mpaka sasa hivi nimefikia hapa nilipo na bado naendelea kujifunza kwa sababu muziki ni mpana.
Hongera sana Mwalimu Masawe, hakika umepita kwenye mikono ya watu ambao wanaojua mziki nao wamekufunza vyema, na wewe ndipo unaweza kuimarisha kwaya hii ya Kange.
Ndio.
Labda tukiachana na masuala sasa ya mziki katika uinjilishaji kupitia kwaya, ni majukumu gani mengine ambayo unajihusisha nayo wewe kama wewe nje ya kwaya au nje ya kanisa, lakini pamoja na mke wako?
Yeah, mimi binafsi tukiachilia mbali swala zima la uimbaji wa kwaya au mwalimu wa kwaya, mimi ni afisa afya. Wanasema mimi ni health officer. Kwa hiyo ni afisa afya na ninafanya kazi katika mkoa wa Tanga. Ndio.
Naam. Na mke wako Mama Irene, labda yeye aweze kutueleza yeye mwenyewe nje ya majukumu ya kwaya anafanya nini?
Nashukuru mimi nje ya majukumu ya kwaya, kwanza ni mama wa familia, lakini pia upande wa kuingiza kipato ni fundi wa kushona nguo, ni mshonaji tu mzuri wa nguo, na asilimia kubwa kama utabahatika kuona kwaya ya Bikira Maria wa Rozari Kange, asilimia kubwa sare zote wanazozivaa mimi ndio nimezitengeneza.
Hongera sana.
Labda kwa kuongezea hapo pia, sio kwamba nampromote, lakini kweli mke wangu ni mshonaji mzuri sana, na muda si mrefu tutaanza kuonyesha kazi zake kupitia mitandao.
Naam.
Na kwa sasa hivi kwa wale ambao wanakaa Kange au wanaifahamu Kange, basi ofisi yake iko hapa hapa Kange. Na kwa wale ambao wako kwenye, kwa sababu watu wapo wengi kutoka makanisa mbalimbali, wakiulizia tu kwa Oliver, kwa sababu tuko na dada yetu anaitwa dada Oliver, naye ni mwimbaji mzuri sana. Kwa hiyo basi wanaweza wakapafahamu, lakini kwa maelezo zaidi watakuja watapajua vizuri na wataona kazi zake kwenye mtandao muda si mrefu.
Hongereni sana na nimependa kwa sababu nilikuwa nimejaribu kuuliza baadhi ya wanakwaya, waambia Mwalimu Masawe siku akivaa anavaa vizuri, kumbe ni mke pia anakupendezesha kwa ushonaji mzuri.
Yeah.
Hongera sana Mama Masawe. Lakini niseme pia labda kwa watu wengine ambao wanatamani kujiunga na kwaya na wanasema labda kwaya inapoteza muda au kwaya inakufanya ushindwe kufanya shughuli zako, tumeweza kuona kwa Mwalimu Masawe pamoja na mke wake, mbali kwamba wanafanya utume wa kwaya, lakini pia wanajishughulisha na majukumu yao mengine na familia bado zinaenda vizuri. Kwa hiyo ya Mungu tunampa Mungu, ya Kaisari tunampa Kaisari. Yote yanawezekana, ni kupanga tu muda vizuri. Labda kwa kumalizia, Mwalimu Masawe pamoja na mke wako, ni mna lipi la kuambia sasa waumini wa Katoliki hasa kwa jimbo hili la Tanga na ulimwengu wote kwa jumla?
Asante sana. Sisi hapa labda kwa ushauri au kwa ambacho tunaweza tukawaambia waumini wenzetu, tukiachilia mbali kuimba, kwanza ni kusali mara mbili, na kuimba ni raha. Yaani kuimba ni sehemu mojawapo ya kuweza kukufanya pia una relax. Kwa hiyo tunawaomba, majukumu yapo, lakini swala la kumtumikia Mungu lisiingiliwe sana na majukumu. Kwenye kwaya yetu tunawaalika wale wote ambao wanataka kujiunga na hii kwaya. Mazoezi yetu ni siku ya Jumanne, Alhamisi na Ijumaa, lakini pia inaweza ikawa mfululizo kutokana na ratiba mbalimbali. Hakuna kiingilio chochote. Kuna wanakwaya wengine wanasema nikija hapo sina sare. Hapana, hata kama ana sare anakuja kwanza anajiunga.
Wako viongozi wetu wazuri tu, wakina Mama Kinara, wakina Flora, wapo ambao watatoa maelekezo mazuri kuhusiana na swala zima la kujiunga pale. Lakini hapana kiingilio chochote wala hakuna vigezo vigumu. Masharti ni yale yale ya kawaida tu ambayo ni yamewekwa kwa lengo la kufanya kazi utume katika sifa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje wajiunge na wataona furaha kubwa sana katika uimbaji wetu. Tuko vizuri, tunajiamini.
Nashukuru sana kwa muda wako, na labda kwa kumalizia kabisa, ningependa malizie na ile kauli ya wanakwaya. Wanasema wanakwaya,
Hata mbinguni wataimba.
Hata mbinguni wanaimba, hata
wanakwaya.
Hata mbinguni wataimba.
mbinguni wanaimba.
Basi waumini na ndugu watazamaji, mlikuwa nami Michael Rimisho katika Jumapili hii ya Dominika 22 ya mwaka wa kanisa. Tuliweza kutembelea familia ya Mwalimu John na mke wake Masawe kwa ajili ya kufanya nao mazungumzo. Nawashukuru sana hadi wakati mwingine.